Ya leo kutoka kwenye kile kitabu cha Marko 6. Tumepewa neno kutoka kitabu cha Marko mlango ule wa 6, neno la kalenda. Marko 6 mstari wa 30 mpaka ule wa 44, nami nitawatangulia kusoma. Na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote waliofanya na mambo yote walioyafundisha. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Watu wakawaona, wakaenda zao, na wengi wakatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu toka miji yote, wakatangulia kufika. Naye aliposhuka mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa. Waage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando wakajinunulie chakula. Akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tupate kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kuja wakasema, mitano na samaki wawili. Akawaagiza waketishe wote vikao vikao penye majani mabichi. Wakaketi safu safu, hapo 100 hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote. Wakala wote wakashiba. Wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Na walioila ile mikate wapata 5,000 wanaume. Amen. Yesu ni chakula cha uzima. Tumesoma kwenye hii habari kwamba Yesu ni chakula cha uzima. Yesu ni chakula cha uzima, ndiye anayetoa uzima wa kiroho kwa mwanadamu. Ndio maana tunaambiwa Yesu ni chakula cha uzima. Si ndio watu wa Mungu eh? Kama ambavyo chakula kinavyompa mtu uhai na kumjenga na kuwa na nguvu, ndivyo ambavyo chakula anachokitoa Yesu, usipokuwa nacho hautakuwa na nguvu za kiroho, hautakuwa na nguvu za kushinda. Usitazame sana nguvu ulionayo katika mwili, haitakusaidia. Tamani sana nguvu katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Roho ndiyo inayotenda kazi, mwili haufai kitu. Kwa hiyo unaweza ukajitazama ukasema, mimi Bwana ni mnene, napendeza, niko vizuri, sawa. Lakini sisi hatuangalii mwili wa nje, tunaangalia roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uzima tunaoambiwa hapa ni uzima wa rohoni ambao utakupa wewe nguvu. Ukimwamini huyo Yesu utapata nguvu ya kushinda hata mapambano unayoyapitia. Mara nyingi tunashindwa kwenye vita. Mara nyingi tunafika mahali mtu tunaishi kwa malalamiko, tunaishi kwa wasiwasi, tunaishi kwa mashaka. Kwa nini unaishi kwa mashaka? Kwa nini unaishi kwa wasiwasi? Na wakati tunaambiwa tuliye naye ana nguvu kuliko hao walio nje. Bwana asifiwe. Tatizo inawezekana tumemweka Yesu pembeni, halafu sisi tunatembea kwa nguvu zetu, hatutaweza. Na yeye alisema usizitegemee akili zako mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama tumeambiwa leo yeye ni chakula cha uzima, tunahitaji kumwamini na kumpokea Yesu.
Maishani mwetu ili afanyike chakula cha kweli. Haleluya. Wewe hujajua tu, Wakristo wengi tuwaoga. Hapa tumekaa, si ndio eh? Kwa amani. Atokee mtu mmoja hapa na matunguli yake, halafu anaingia hapa ibadani na kwambia ule mlango hautatutosha. Kila mtu atatafuta mahali pa kukimbia. Kwa nini? Ameingia mchawi kanisani. Bwana asifiwe. Kwa nini tunamkimbia mchawi? Kwa sababu hatuna nguvu ya kushindana naye. Kwa sababu nguvu ya kumshinda adui iko ndani ya roho, na roho yako inashiba chakula cha uzima, na chakula hicho hakitokani nje ya Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe. Ewe, mwambie jirani yako usimkimbie mchawi. Mwambie tena usimkimbie mchawi, kwa sababu Biblia imesema hakuna uchawi wala uganga utakaomshinda mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa nini tunashindwa? Hatuna Yesu sawasawa ndani. Amen. Na kama yupo bado hatujampokea sawasawa. Hebu tusome kile kitabu cha Isaya mlango ule wa 40. Isaya mlango wa 40 mstari ule wa 29. Biblia inasema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamungojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Huwapa nguvu wao wazimiao. Haleluya. Sijui kama nasema na mtu. Nasema na mtu mmoja. Hebu punga namna hii. Yesu kama chakula cha uzima huwapa nguvu wazimiao. Mimi sijui wapi ulikozimia. Mimi wapi sijui ulikochoka. Wapi sijui ulikokata tamaa. Ila ninachojua, hata kama nimezimia, hata kama nimechoka, yuko anayenipa nguvu. Haleluya. Nenda kaangalie mwenye njaa. Nenda kaangalie ambaye hajala, hana nguvu, lakini yeye aliyempokea Yesu na kumwamini ana nguvu ndani yake. Amen. Kwa hiyo kila ninapopungukiwa, kila ninapochoka, kila ninapokata tamaa, yuko anitiaye nguvu. Haijalishi ni kijana, haijalishi ni mzee, anasema huwapa nguvu wazimiao. Hata kama umechoka, atakuinua, utapanda juu kama kwa mbawa za tai. Haleluya. Hey. Kwa hiyo hatuhitaji kuchoka, hatuhitaji kulegea legea, yuko aliye chakula cha uzima. Twende sasa kwenye kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 6. Yohana mlango wa 6 mstari wa 35. Mstari wa 35 unasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Hebu tusome pamoja wale wenye Biblia. Kama mmefika sema amen. Naomba tusome 1 2 3. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula. Ehe. Mmeona? Yesu mwenyewe anasema, sio maneno ya Mama Massawe. Amen, watu wa Mungu. Haya sio maneno yangu. Yeye mwenyewe anawaambia wanafunzi wake, anawaambia makutano, jamani, msione hivi nilivyo, mimi ni chakula cha uzima. Yeyote atakaye nila sawa sawa, yeyote atakaye nipokea sawa sawa, yeyote atakaye niamini sawa sawa, atapata nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo atapata nguvu mpya. Nenda hata hospitali kaangalie, mgonjwa amelala pale, unaambiwa hajala siku mbili, siku akila na kajasho kanaanza kutoka, tumaini linaingia kwa yule mgonjwa. Yeye anasema mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu Hakuna masumbufu. Haleluya. Hakuna shida. Mwezi wa pili, mwezi wa kwanza nilikuwa natembea na neno la Luka 1:37 kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Nimelifundisha kama semina tatu. Tulipomaliza ile ya tatu, kuna jambo Mungu amenitendea hujawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata mimi nashangaa kwa nini neno la Mungu ni amini na linafanya kazi. Haleluya. Sasa ninapokuambia kwamba yeye anaposema ni chakula cha uzima, yeye ajaye kwake hataona njaa kabisa. Njaa ya aina gani? Inawezekana sio njaa ya chakula unachokitamani wewe. Hii njaa anayoisemea kwamba yeye akikaa ndani yako na maneno yake yakikaa ndani yako, unao uzima kwenye biashara, unao uzima kwenye kazi, unao uzima kwenye ndoa, unao uzima kwenye elimu. Hautaona njaa kabisa. Bwana asifiwe. Wapo watakaoamka asubuhi wanasema leo sijui naanzia wapi, sijui hata chakula kinatoka wapi, lakini yeye aliye naye Yesu ndani hana hiyo kiu tena ya kuhangaika, hana hiyo kiu tena ya kuombaomba, kwa sababu aliye naye ana uzima tele. Haijalishi hata kama kwenye biashara hapaendi, maadamu yuko ndani yangu, ninapokanyaga mahali pale, si mimi tena ndani yangu, yeye ndani yake, lazima uzima utokee. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Anasema naye aniaminie hataona kiu. Yeye atakayempokea Yesu, yeye atakayempokea Yesu kama chakula ndani yake, kwamba chakula cha kawaida mtu asipokula atapata kwa shangoo, hata kama una mambo mazuri hayaendi, lakini akimpokea Yesu, hata kama kuna udhaifu wowote wa kiroho ndani yake, nataka nikwambie mafanikio yoyote hayaanzi katika mwili, yanaanzia rohoni. Sasa kama roho yako imeshiba, roho yako haina kiu, nataka nikwambie kuchanua ni lazima. Haleluya. Sasa tatizo, kuna wengi tunaweza tukawa hata biashara tunafanya, lakini huku ndani kuna njaa. Na anasema yeyote atakayeniamini hataona kiu kamwe. Tatizo, hatujamwamini Yesu sawa sawa. Ndio maana tunakuwa na kiu ya ulimwenguni. Ulimwenguni tumeambiwa tunayo dhiki, na ulimwengu pia sio wa kwetu, lakini angalia maisha tulionayo. Tunatamani vya ulimwenguni kuliko vya Mungu aliye hai. Kwa sababu gani tunahangaika na vya ulimwenguni? Kwa nini kiu ya vitu vya ulimwenguni inakuwa kubwa kwa wana wa Mungu? Hatuna Yesu sawasawa ndani, na ndio injili ambayo haipendwi. Haleluya. Ninakuambia ili tupone, si ndio watu wa Mungu? Lazima tuseme ili tupone. Kwa sababu gani? Yaani mtu yuko kanisani ndio anamwamini, anasema anamwamini Yesu ndio, lakini angalia matendo anayoyaishi, angalia maisha yake, angalia muonekano wake, angalia tabia alizonazo, haziendani. Ndio maana tunafika mahali unaweza ukasema maisha ni magumu au Kristo Bwana ni kitu cha kawaida. Nataka nikuhakikishie Ukristo una faida ndani ya maisha yetu, na ndio maana alikufa kwa ajili yetu ili atukomboe, atuondoe gizani, atulete kwenye nuru ya kweli. Na akasema pamoja na kwamba nimewatoa gizani, hamtakula tena vya gizani, hamtaishi tena kwa njia ya vyakula vya gizani, bali mimi ni chakula cha uzima. Anilaye mimi hataona njaa kamwe, na yeyote atakayeniamini kweli kweli hataona kiu ya mambo ya duniani. Kama yuko kwenye ndoa, atatulia na ndoa yake, hatahangaika na kiu nyingine. Kama ni binti, atatunza usichana wake kwa sababu yuko ndani ya Yesu. Kama ni kijana, atatulia. Haleluya! Hatakuwa na mahangaiko, hatakuwa na kiu ya duniani, atashibishwa, kiu yake itatulizwa. Bwana asifiwe.
Amini huyo hatakuwa na kiu tena. Muulize jirani yako, hiyo kiu ya nini? Yesu anatosha. Haleluya! Yesu anatosha.